Jumla ya kesi 14 zilizowasilishwa na watu na mashirika mbalimbali zinazopinga utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 zitaanza kusikilizwa na Mahakama Kuu jijini Nairobi tarehe 13 na 14 za mwezi Septemba mwaka huu. Jumatatu asubuhi, wakati wa kutajwa kwa kesi hizo, jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji David Majanja walisema kesi zote zimejumuishwa na kusikilizwa kwa pamoja. Wakati huo huo, Mahakama Kuu imekataa kutoa ilani ya kusitisha utekelezwaji wa sehemu ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 baada ya chama cha mawakili nchini LSK kudai kuwa inakiuka katiba. Na kama anavyoripoti Alice Diana, jopo hilo la majaji watatu pia limetupilia mbali ombi ambalo seneta wa Busia Okiya Omtatah ametaka kuwahoji spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mwenzake wa seneti Amason Kingi kuhusu utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Jopo la majaji watatu walioteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome mwezi uliopita linatarajiwa kuanza kusikiliza kesi zote zinazopinga utekelezwaji wa sheria ya fedha mwaka 2023 kuanzia tarehe 13 na 14 mwezi Septemba mwaka huu. Katika uamuzi wao Jumatatu, majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi walielekeza walalamishi wanaotaka kubadilisha maombi yao kufanya hivyo kufikia Agosti tarehe 10.
All the petitions listed before us today are now consolidated for purposes of hearing. We'll hear them all together. Number two, any petitioner in any of the respective petitions who wishes to amend their petitions may do so, to file and serve their respective petitions by 10th of August 2023. By 10th of August 2023. Then the respondents and interested parties to file and serve their replying affidavits within 7 days from that date, and they should do so by 17th of August 2023.
Wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo katika mahakama ya Milimani, chama cha wanasheria nchini LSK pia kiliomba mahakama kusitisha utekelezwaji wa sehemu ya sheria ya fedha mwaka 2023, kikitaka mahakama kutangaza utekelezaji wa sheria hiyo kuwa kinyume cha sheria.
And my Lord, we seek that the court does grant a conservatory order against the implementation of Section 31B and 31C of the Employment Act as introduced by Section 84 of the Finance Act.
Jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Majanja, hata hivyo, lilikataa kutoa ilani ya kusitisha utekelezwaji wa sehemu za sheria ya fedha mwaka 2023 hadi pale kesi zote zitakaposikilizwa.
Although the court stated that the court could consider suspending specific provisions of the Act whose implementation would have an irreversible effect and where parties cannot be refunded, we are not persuaded that we should exercise this jurisdiction at this stage in view of the fact that those issues were all before the court when it made the decision. Must be recalled that this is a decision in rem and it binds all the parties, whether they were before the court or not. So that the petitions are now scheduled for hearing, and it is on that basis that we decline to give any interim orders because we believe those matters of conservatory orders were resolved by the Court of Appeal. And all the issues raised may still be canvassed in the parties' pleadings and submissions. Those are our orders.
Ombi la seneta wa Busia Okiya Omtatah lilikuwa limepinga uhalali wa hatua mpya za ushuru, akisema mswada huo haukupitishwa kupitia seneti kama inavyotakiwa na sheria zinazogusa kaunti. Mlalamishi wa pili Eliud Matindi pia alitaka Wetangula ahojiwe.
So we need to cross-examine him on the facts he avers in that affidavit, because the affidavit is fundamental to determining one question: whether or not there was concurrence between the two speakers of Parliament on whether the Finance Bill 2023 was a bill concerning counties as described in Article 110, Clause 1 Of the Constitution of Kenya 2010.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.